Unapata mapacha. Hivi wangapi wana mapacha hapa? Lakini kama hivyo ni kweli, ni bahati mbaya tu mke wangu amezeeka, na mimi tungeenda kule tukayanywa hayo maji. Kwa hiyo niwaombe mawaziri ambao bado wanazaa na waandishi wa habari ambao bado vijana, pelekeni wake mkanywe maji au mkayachote, mkayanywe mkiwa Dar es Salaam mpate mapacha, kwa sababu tukipata mapacha tutakuwa na watu wengi Tanzania, na nchi inapokuwa na watu wengi ndiyo maendeleo. Msidanganywe kwamba watu wachache maana yake ni hakuna maendeleo, ni uongo. Ndio maana India inaendelea, ndio maana China inaendelea. Na unapokuwa na watu wengi maana yake una mtaji mkubwa wa kufanya business. Sisi ndani ya East Africa Cooperation tuko watu milioni 55, ni mtaji mkubwa ndani ya jumuiya. Nigeria ina watu wengi, ina mtaji mkubwa. Unapokuwa na watu wengi maana yake ni mtaji, na hasa ukiwa na watu wanaofanya kazi. Watu ni mtaji. Zipo nchi huko watu wamebaki wazee tu. Zipo nchi sasa hivi kule kwa wenzetu ukizaa unapewa pension kwamba umefanya kitu kizuri, kwa sababu walidharau utaratibu wa kuzaa. Maandiko yote yanasema nendeni mkazae kama mchanga, halafu anakuja mtu anawaambia usizae. Ninajua waziri wa afya hili halifurahii, lakini mimi nataka mzae. Nikimaliza kipindi changu basi mfunge kuzaa, lakini wakati wa kipindi changu zaeni kweli kweli, kwa sababu tutawasomesha bure. Tunatoa bilioni 23.868 za elimu bure kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari. Kwa nini usizae bure? Kwa nini? Tunajenga vituo vya afya kila mahali. Tumejenga vituo 352, hospitali za wilaya 69. Kwa nini usizae? Vyakula vipo. Ninyi Katavi ni wanne katika Tanzania. Ya kwanza ni Ruvuma, ya pili Sumbawanga, ya nne mkoa wa Mbozi, wa tatu mkoa wa Mbozi, Songwe sore, wa nne ni ninyi Katavi. Sasa utalinganisha na mikoa ambayo haizai. Ile mikoa ambayo haizalishi wao waache kuzaa. Ninyi mnaozalisha zaa ndio faida. Hizo nguvu mtazipeleka wapi? Wale wavivu ni wavivu hata kuzaa. Nasema uongo ndugu zangu wa Katavi? Kama hujashiba utazaaje? Utaiweza ile kazi ya kuzaa? Itakushinda, ndio ukweli. Umeshiba vizuri halafu mtu anakuzuia kuzaa, ufanyeje? Ninawaambia ukweli ndugu zangu, kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Maneno yangu siku moja mtayakumbuka. Maneno yangu siku moja mtayakumbuka. Ati baba chifu wa Wabembe, ati kuzaa na kwenu kwa Wabembe ni marufuku. Wewe una mpango wa kuongeza. Hebu tumsikilize chifu hapa.
Mheshimiwa Rais, mimi nao wake wawili, lakini bado kiukweli hawatoshi, na mpango wa kuongeza wengine.
Asante sana chifu. Labda nimuulize baba paroko, kuzaa ni vibaya baba katika maandiko matakatifu?
Sio vibaya baba.
Na tunaambiwaje kwenye maandiko matakatifu?
Tuzae, tuongezeke, tuijaze dunia.
Sawa kabisa. Labda nimuulize shehe, baba, kuzaa ni makosa?
Kuzaa sio makosa.
Maandiko yanasemaje Qur'ani?
Oaneni mkaijaze dunia.
Sasa
Tuoe zaidi wake wawili, watatu mpaka wanne. Kama hatuwezi kuwahudumia, tuoe mmoja.
Mnaona hayo maandiko. Sasa ninyi mnaotuambia tusizae ni mnatumia maandiko ya wapi? Nasema uongo ndugu zangu? Mmemsikia chifu wa Wabembe, mmemsikia baba paroko, mmemsikia shehe. Sasa wale wengine, kuna machifu wengine hapa wa kabila lingine, tungewauliza Wakonongo wangesema hivyo hivyo. Kwa hiyo ninawaomba ndugu zangu, zaeni ili muwazae wale watu mtakaoweza kuwahudumia, na ukishaweza kuzaa maana yake ufanye kazi, na ndiyo maana ya swala la hapa kazi tu. Na serikali yangu nimeshasema haitatoa chakula cha msaada. Usipofanya kazi na usile, na usipokula ufe. Nataka watu mchape kazi, na ndiyo maana huku mimi sina tatizo, mnachapa kazi. Na ndiyo maana nataka kuambia ndugu zangu, serikali ninayoiongoza itahakikisha inawaletea haya maendeleo ya kweli. Yale tuliyoyaahidi tutayafanya kweli kweli sana, wala si kwa mzaha. Tutayafanya usiku na mchana ili maendeleo ya sehemu hii ambayo tuliyachelewesha lazima tuyapeleke kwa spidi kubwa. Tangu dunia iwepo, watu wa Sumbawanga hawakuwa na barabara ya lami. Watu wa Mpanda, Katavi hawakuwa na barabara ya lami. Huku kusini kote yalikuwa ni mapori. Haiwezekani. Ninyi ni Watanzania kama walivyo Watanzania wa maeneo mengine. Ni lazima sasa resources tunazozipata tuzielekeze mahali ambapo hapakuendelezwa mapema, mahali ambapo palisahaulika. Na mimi nataka kuambia chini ya uongozi wangu nitalisimamia hili. Napenda niwahakikishie nina mawaziri wazuri sana, nina watendaji wazuri sana, nina wakuu wa mikoa wazuri sana, nina madisi wazuri sana, nina wabunge wazuri sana, nina madiwani wazuri sana. Endeleeni kuwaombea, kuwaweka katika mikono ya Mwenyezi Mungu, ili haya tunayoyatamani kuyafanya yafanyike haraka. Hii kambi ya contractor iko wapi? Au ya consultant? Kwa nini mlijengea mjini? Chief Executive.